Leo nataka tukaendelee na mahali tuliachia, tukasema ya kwamba Jumapili hii ambayo ni ya mwisho wa mwezi wa Januari mwaka wa 2021 tunaendelea na topic yetu ambayo ni udongo, mchanga, ardhi. Naendelea siku ya leo. Na siku ya leo ni kufahamu jinsi ya kuvunja laana ya udongo. Kwa hivyo ujumbe wetu ni kuvunja laana ya udongo. Ambia jirani aliye karibu, kuvunja laana ya udongo. Aha, kusikia kwa sababu umenena polepole. Inuka umwambie sauti, inua sauti umwambie laana, kuvunja laana ya udongo. Hiyo ni poa. Basi sikia, ikiwa tunavuja laana ya udongo ni kumaanisha kuna mahali tunatoka. Udongo ule, mchanga ule ulikuwa umebarikiwa. Udongo ule ulikuwa na rotuba. Udongo ule ulikuwa unazalisha, productive. Kwa hivyo kuna mahali ilifika udongo ukaweza kupata laana. Na hapo ndipo nataka nianzie kusema hivi. Wakati Mungu Baba akaumba Adamu na Hawa, akawaweka katika bustani ya Edeni. Wakapatiwa miche ya matunda tele, lakini wakakanywa wasikule mti mmoja ambao ulikuwa katikati ya lile bustani, wasikakule matunda yake. Ikaendelea hivyo. Katika ile bustani kulikuwa na vijito vine, na kando kando kulikuwa na dhahabu, alluvial gold. Kwa hivyo Adamu alikuwa anaokota, anaponda ponda, anatengenezea mke wake changa na vilebesho pale pale, dhahabu sio generic, dhahabu pure ambayo ni alluvial gold. Kulikuwa na utere, kulikuwa na baraka nyingi sana. Na kila katikati ya mchana Mungu mwenyewe alikuwa anawatembelea. Inaonyesha nini? Mtu ambaye anakutembelea marafiki sana. Lakini ikafika siku ile nyoka kwa siku hiyo alikuwa na mfano, Shetani siku hiyo alikuwa na mfano wa nyoka. Alikuwa ameingia kiumbe nyoka. Na dipoza Biblia imeandikika ya kwamba akasemesha Hawa. Akaongea na yule mke wa Adamu. Na wakati waliongea akamshawishi, akamtia maneno ambayo ilimfanya amwasi Mungu wake. Akakiuka maagizo yale, maelekezo yale Adamu alikuwa amepatiwa na Mungu. Akapata tamaa ya kula tunda lile ambalo la mti ambao ulikuwa katikati na bustani ile. Na hapo ndipo laana ikatokelezea. Mungu wakati alikuja kuwatembelea, kwa sababu walikuwa marafiki, wakajificha kwa sababu walikuwa uchi. Mungu na akakuja akawauliza, Adamu, Adamu, uko wapi? Akasema nimejificha. Hapo ndipo wakaulizwa kama walikula tunda la lile mti. Walikuwa wanajificha na majani majani ya mti. Hey, imagine mwanadamu mimi, mwanadamu wewe, kiumbe anachukua majani kujificha uchi wake. Hii jambo Mungu atusaidie sana, kwa sababu hii ndio imefanyika katika mwili wa Kristo. Ukiona watu katika sura zao na nguo zile wamevaa ni majani, wamejificha. Ndani ndani ni uchi. Hamna Mungu, hamna matendo ya Mungu. Wanatembea wakiwa uchi mbele za Bwana kwa sababu ya matendo yao. Wanatenda, wanatamka, wanajihusisha, lakini wanaendelea kukaa katika undini. Asubuhi ya leo nimesikia katika Radio Fulani FM, mtu mmoja ambaye ni kiongozi katika dini fulani amesema amekuwa kiongozi nambari moja katika dini yake. Hata akasema magwanda, nguo zile wanavaa nini na nini, sitataja. Lakini alikuwa anaishi katika dhambi. Kupitia ile sermon mchungaji katika redio hiyo FM alikuwa anaendesha, akapata kukamatwa na Roho Mtakatifu na akasema ameishi katika dhambi za zinaa. Ako na mke, ni mzee, lakini ameishi katika hali ya umalaya na ukahaba. Lakini alikuwa anaingia katika madhabahu, akaongozwa katika ombi la toba. Hebu sikia. Wakati Adamu na Hawa wasi kwa Mungu, wakafukuzwa katika lile bustani, wakatoroshwa, na Mungu akaweka malaika wa Mungu wakiwa na upanga ambao wanatoa moto kulinda ile bustani wasikaingie tena. Mungu akiwa mbinguni, kwa sababu anapenda mwanadamu. Kumbuka katika Mwanzo 1:26, wakasemeshana wakiwa mbinguni na kusema, na tukaumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Katika nchi ya kiroho wakaumba mtu mwanadamu aliye na sura na mfano wake, tabia za Mungu, mafikira ya Mungu, mawazo ya Mungu, matendo kama ya Mungu. Na ndiposa unaona Adam siku ile ambayo amewekwa katika shamba la Edeni, wanyama wakipitishwa kwake na Mungu, akasema hiyo ni ndovu, hiyo ni nyati, hiyo ni simba, hiyo ni kuku. Akasema, akazitaja zote kwa majina, na ikawa vile Mungu alikuwa amepanga katika mawazo yake, kwa sababu siku hizo Adamu walikuwa na Mungu hapa kwa hapa kimawazo, kila kitu. Hakuna kitu alikuwa amekiuka. Alikuwa kiroho na Mungu. Kwa hivyo Mungu vile anafikiria ndivyo Adamu alikuwa anafikiria. Na hiyo ndio mpango wa Mungu, tukomboe udongo mwanadamu, udongo ambao tunakanyanga, ili mawazo yetu, mafikira yetu kiroho tukatembee na yeye hapa kwa hapa. Si ngumu, inawezekana. Haleluya. Enoko akatembea na Mungu mpaka akaenda na yeye. Akaenda na yeye, hakufa Enoko. Kwa hivyo inawezekana. Sikia. Wakati Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wakiwa mbinguni wakaona vile imetendeka, hapo ndipo walipanga kuja kuokoa, kukomboa, KUVUNJA LAANA ya udongo. Na laana ya udongo ilianzisha wapi? Gethsemane, wakati Yesu ameenda kuomba, ameacha mitume wake, akaingia katika shamba lile la bustani kuomba, the quiet time with God. Kila mtu lazima awe na quiet time with God, awe anaomba. Lazima kila mtu ana pahali pake pa kukutana na Mungu. Sijui kama uko na pahali pako pa kukutana na Mungu pasipo na kelele yoyote, iwe ni ya mtoto, iwe ni ya redio, iwe ni ya TV, iwe ni ya nani, ni wewe tu, ni wewe tu na Mungu wako. Lazima kila mtu apate nafasi hiyo, ikiwa hakika tunataka uhusiano wetu na Mungu ukarudi. Yesu akaenda bustani la Gethsemane, akaomba, akatoa jasho kama matone ya damu yakatiririka katika udongo. Damu ile ya Yesu Kristo ikaguza mchanga, udongo ulio katika bustani ya Gethsemane, udongo mchanga ukakombolewa na damu ya Yesu. Haleluya, pigia Yesu makofi. Yesu angali anatutafuta, angali anatutafuta. Kwa hivyo ikiwa tutavuja laana ya udongo, lazima tutatumia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ndio inakomboa, ndio inavuja laana iliyo juu ya udongo. Haleluya. Tunasoma katika Wakorintho, aliyeangikwa msalabani ndiye amelaaniwa. Yesu mwana wa Mungu aliye hai akaangikwa msalabani Golgotha. Hapo ndipo laana ikavujika. Laana, kwa sababu laana zote ambazo nilibeba, ambazo ni za ukoo wetu, ambao ni za watu wetu, ambao ni za mchanga wa kwetu, ambao ni za magonjwa ya watu wa kwetu, kila kitu ambacho nikilinifuata mimi kama mwanadamu kikaangikwa msalabani pamoja na Yesu Kristo. Yesu Kristo akaniachia uhai, akaniachia afya bora, akaniachia utajiri, akaachilia utajiri, akaachilia vitu vyote vizuri vikawa vya kwangu, na yeye akapokea malaana, shida, magonjwa na kisirani, akaenda nazo, akanifanya mimi msafi, mtu ambaye hana laana.
Inua mkono wako, sema Baba katika jina la Yesu kwa sauti. Tulia tena. Baba katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuangikwa msalabani Kalvari. Asante kwa sababu katika msalabani ukatoa, ukapokea dhambi zangu, ukapokea magonjwa yangu, ukachukua laana zangu, ukachukua kila aina ya kisirani, kila aina ya kukataliwa, ukachukua, ukaniondolewa. Mimi si mgonjwa tena, mimi sina laana tena, mimi sina kukataliwa tena. Ukanipatia kibali, nikaitwa mwana wa Mungu, nikapata kibali kuingia patakatifu kwa watakatifu. Asante Yesu, katika jina la Yesu. Ufahamu huu, nilisema maazimio yamo katika Biblia. Maazimio tunaye, lakini kuyatekeleza lazima kuwe na gharama, lazima kuwe na jambo tunalipia gharama, na hapo ndipo kuna kazi. Haleluya. Asubuhi tumeambiwa kuhusu imani ya mabavu, radical faith. Mungu amesema umeponywa kupitia mijerede 39. Isaiah 53. Kupitia mijerede ambayo Yesu alitundikwa umeponywa. Hiyo tu ni point ya breakthrough, ni point ya upenyo kwangu, ni point ya upenyo kwako. Ukiichukua kwa hekima ya neno la Mungu na ufunuo wa neno la Mungu, uichukue useme kupitia ile mijerede ambayo Yesu Kristo alipigwa, hii magonjwa iwe ni ya saratani, iwe ni ya high blood pressure, iwe ni ya kisukari, iwe ni ya pumu, iwe ni magonjwa aiwai yote, useme hii magonjwa ilikuwa pale pale pale. Na ndiposa Yesu akacharazwa mjerede chwa, wewe ulikuwa BP, akacharazwa mwingine ilikuwa ya saratani, akawekwa chwa, akachapwa akachapwa. Mimi sina hiyo magonjwa. Na uanze kukili hivyo. Ukianza kukili hivyo, basi utaitanishwa na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa waliye hai, Mungu ambaye anaita vitu ambavyo havimo kama vimo. Uanze kuita kuponyaji kama upo umepokea. Na hii ndio siri. This is the mystery of the kingdom of God. Take the word the way it is, upright, and it will work for you. Lakini tuko na hekima nyingi sana ya masomo, tuko na hekima nyingi sana ya maarifa ya utamaduni wetu na itikadi za kabila zetu. Hatutaki kuchukua neno la Bwana vile lilivyo. Tunaanza kuipima. Tunaanza kuipima kisaikolojia, kuipima kisayansi, kuipima kihekima ya utamaduni. Na haiwezi kufanya kazi hivyo, kwa sababu Mungu wetu is above kisayansi. Mungu wetu ni above kisaikolojia, Mungu wetu ni above kitradition. Yeye ni Mungu na atabaki akiwa Mungu wa kipekee. Haleluya. Na hapo ndipo tuko sasa. Tuanze kuchukua neno la Mungu vile ilivyo. Tuache hii maneno ingine ya chwara chwara. Ikiwa Mungu amekuambia umebarikiwa, receive it in the name of Jesus. Asubuhi ya leo nimepokea ujumbe. Mungu amepatia ujumbe mtu fulani na akaniletea. Na nimeipokea 100%. Kile amemwambia Mungu, huyu ameambiwa na Mungu nitapata, nimepokea, nimeikupatia, nimeembrace na ninajua Mungu atanipatia. Na sina tachuchu kwa sababu God ni Mungu na akisema amesema. Hallelujah. Tuache kupima Mungu na mawazo yetu na elimu yetu. Hallelujah. Hebu turudi pale. Yesu akaangikwa msalabani. Magonjwa yote ikaishia pale. Na ndiposa akasema nini? Yote yamekwisha. Ni nini ingine imebaki? Unasema nini pastor? Kwani wewe hugojeki? Kwani wewe unanga shida? Hiyo ndio maswali ya mtu ambaye hana Yesu. Hallelujah. Sisi ambao tumeokoka na tuwenye haki, persecutions will come but they will not kill us. They will not destroy us. Hii ndio siri. Mwenye haki, mateso yatakuja lakini haitakuua, haitakumaliza. Mungu lazima aachie kajia fulani ukaponyokee pale. He always leave a way for your escape ili uponyokee pale. Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego watatu wakawekwa katika moto. Lakini ambia jirani yako, lakini waliowatupa Wakarabwa na moto. Haikuishia hapo. Wakati wako ndani ya moto walikuwa wanaongea kama watu ambao wako katika State House. Moto haiwaguzi. Lakini walitupwa watatu wakaonekana watu nne. Na hata mfalme wa nchi ile, mkuu wa nchi ile, akaangalia na macho akasema, haya, tulitupa watu watatu lakini wanaonekana ni watu nne, na mtu wa nne anaonekana kama ni mwana wa Mungu aliye hai. Watakutupa katika shida, lakini Yesu ataendamana na wewe katika hiyo shida, na hiyo shida haitakufyonza. Haleluya. Tupate ufahamu wa ushindi wa Bwana Mungu wetu katika msalaba. Magonjwa yatakuja lakini haitatumaliza, itapita tu. Na ndiposa siku ya leo tunavuja laana ya udongo. Na jambo moja ambalo liko katika laana ya udongo ni magonjwa na maradhi na kisirani na ufukara na kufinyiliwa. Yoyote operation tutaivuja leo siku hii. Haleluya. Hii ndio jambo la kwanza. Niko na pointi kama 7. Jambo la kwanza, Mungu akapulizia udongo pulizo la uhai, na ule udongo ukawa mtu au nafsi iliyo hai. Huyo ni Mwanzo 2 mstari wa 7. Tunarudia yale tulikuwa tukifanya kwa sababu sasa ni kuvuja laana ya udongo. Haleluya. Niliwaagiza wapendwa, lazima tuwe practical. Nikawaambia kila mtu akuje na mchanga wa kwake. Hebu nionyeshe mchanga wa kwako. Nikasema usiende kwa mchanga wa wengine. Inua katika jina la Yesu. Wajua hii maneno ni ujinga kwa wale ambao wako na hekima ya dunia. Ubebe mchanga, unaongea na mchanga. Kwani wewe ni nani wewe? Hakuna mtu anaye mchanga wa kwake? Ha? Najua sioni huku nyuma. Inua, nimesema inua. Inua mchanga wa kwako. Sisi tutaendelea. Haleluya. Na hata wale wananiangalia katika YouTube, ni vizuri mtu aelewe ujinga ukionekana na watu ambao hawana Mungu ni heri kuliko mjinga ambaye hana Mungu. Sisi tuwatekeleza neno la Bwana kwa sababu ndivyo alifanya. Akachukua udongo, alikuwa amefanya modeling, akatengeneza picha, sanamu inaonekana ndio itaitwa mwanadamu, lakini ilikuwa haina uhai. Akachuka chini baba, akapulizia katika ile modeling katika mapua, ule udongo ukapata uhai. Udongo ukapata uhai. Ambia jirani yako, udongo ukapata uhai. Kitendo kile kinaitwa working out a miracle, kutengeneza muujiza, building a miracle. Na hii ndio imeshida wa Kristo, working out a miracle. Kwa sababu mtu akikukuta ukipulizia udongo utachekwa. Na sio kuchekwa tu, watasema umetupa mbao. Lakini heri mimi nitupe mbao ikiwa ndani ya Kristo na nipate kile nahitaji. Haleluya. Siku ya leo nataka kwenda polepole ili ukamate, kwa sababu tunaenda kuvuja laana. Kwa nini Mungu akapulizia udongo na ukaamka ukawa nafsi iliyo hai? Kwa sababu udongo ni dormant, umelala. Kitu ambacho dormant ukikiamsha kitafanya kazi, kitakubariki, kitakulinda, kitakuinua kikiamka. Udongo uko na dhamiri. The soil has got conscience. Kumaanisha hii ni kitu ambacho kiko hai, ni kitu ambacho kina masikio, ni kitu ambacho unaweza badilisha kwa uzuri au kwa ubaya. Ndiposa tukasema wiki jana milima ya Gilboa ililaaniwa na Daudi, na laana ile ikapaa juu ya milima ya Gilboa, na ikawa hakuna mvua, hakuna umande, hakuna chochote ambacho kingepandwa kitoka katika kiwe mavuno katika milima ile ya Gilboa. Na tukasema hivi, watu wenye haki watakatifu wao pia kama Daudi alilaani kwa niaba ya Sauli na Yonathani, kwa sababu hawakupata heshima, wakauawa kinyama na nguo zao za ufalme zikaloweshwa udongo, matope. Vivyo hivyo walio na mamlaka ya kishetani katika upande ule mwingine wa giza wanaachilia laana, na ile laana inapaa, inaendelea kufanya kazi kwa sababu hata wao wako na mamlaka ya kiroho ya kishetani. Sisi ambao tuko na ufahamu ambao ni wa kiroho na ni wa haki, tunaweza geuza, tunaweza reverse kile ambacho kimelaaniwa na hawa watu ambao ni wa ufalme wa giza, tukigeuze, tukibariki, kirudi katika original status, kiwe hai, na to break the dormancy, tuvunje ule usingizi wa kichawi ambao udongo umepatiwa, na uanze kutoa mazao na uanze kuleta baraka. Bisna ambayo imelaaniwa unaweza ukaiamsha kupitia kupulizia uhai katika njia ile ambao nitawafundisha. Pamoja na kupulizia uhai, tunaona ya kwamba damu ya Yesu Kristo ikiangukia udongo, udongo ule unakuwa chachu, unakuwa hai, unainuka, dhamiri yake inainuka, na chochote ambacho ni najisi katika udongo kinaondoka, na udongo unakuwa umetakaziwa, unakuwa sanctified, unakuwa cleansed, unakuwa healed, na unakuwa mzuri kwa matumizi ya mwanadamu. Nataka mtiririko wa mafundisho hii tuenda kuvuja laana ya udongo ikasaidia mtu. Kwa hivyo lazima ufanye muujiza. You must work out a miracle. Na njia moja tumesema ni kupulizia udongo uhai. Pulizio la uhai. Number 2, lazima uachilie damu ya Yesu utakaze udongo wa kwako. Kwa sababu katika udongo wa kwako kuna makafara, kuna manuizo iliachiliwa katika mchanga wa kwako na wachawi na washirikina. Mae kumezikwa watu ambao na upande mwingine wa giza, na kama vile tulisema mtumishi wa Mungu nabii Elisha wakati amezikwa, wana wa Israeli wakaenda kutupa mwili wa mwanajeshi ambaye alikuwa amekufa katika pango mahali alikuwa amezikwa. Kuguza tu mifupa ya Elisha, yule mwanaume akainuka na akawa hai tena. Kwa hivyo katika mifupa ya watu kuna covenants. Hata Yusufu akaambia wana wa Israeli, msiniache hapa, mtembee nami mpaka nchi ya ahadi Kanani. Wakasukuka na mafupa yake miaka 40 mpaka akarudisha katika nchi ya Kanani. Ikiwa ni hivyo, hata mifupa ya wachawi iko na macovenant baya. Na ikiwa utaenda kujenga pale, basi zile vitu vibaya, magonjwa, maradhi na kisirani zitakufuata, za kuandama. Kama vile vitu vizuri zinaandama watu wazuri, watu wa Mungu ambao wamejenga au karibie mifupa ya mtu wa Mungu ambaye alilala. Hii ni kumaanisha nini, mpendwa? Lazima ushughulike katika kuleta muujiza ili upate baraka katika mahali unakaa. Na kitendo cha imani, the action of faith must be there. Lazima uelewe vizuri neno la Bwana. Lazima you should understand the word of God very well. Kwa sababu ni neno la Bwana utatumia. Hata ukiona mtu anakuombea na hataji mistari ya neno la Bwana, kuna shida. Kwa sababu Yesu alikuwa anaponya kwa neno la Bwana. Ndio, kwa sababu yeye ndiye neno. Na hii jambo sio ya siku moja ati unakaa mwaka mzima, miaka miwili. This is a day to day activity. Kuamsha udongo wa kwako. Kwa sababu nao wale wa upande mwingine wanaachilia laana every day, every night. Hallelujah. Nataka tuweke declaration kwa hiyo point au ombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Rudia hii katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naachilia pulizo la uhai katika udongo wa kwangu. Naachilia damu ya Yesu ikatakaze udongo wa kwangu. Kuanzia siku ya leo, udongo wa kwangu Sikia neno la Bwana. Lazima ukawe chachu kwangu mimi. Lazima ukanibariki, ukanipe chakula, ukanipe nguo, ukanipe kila kitu ambacho nitahitaji. Kuanzia leo, udongo, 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 lazima ukanibariki, lazima ukaamuke, dhamira yako ikaamuke. Chochote ambacho kimefichwa chini ya ardhi, kuanzia leo na achilia moto wa Bwana. Shomeka, shomeka, shomeka katika jina la Yesu. Pointi ya pili, lazima tukaukomboe mchanga. We must deliver the soil. Hallelujah. What does it mean to deliver the soil? Kama vile mwanadamu anakuwa delivered, na udongo lazima ukakombolewe. Kumaanisha nini? Udongo ule in its originality ulikuwa mzuri, mwenye rotuba, habitable, watu walikuwa wanakaa pale, matumizi yake yalikuwa sawa, lakini ikafika mahali ikawa mbaya. Hapo ndipo deliverance inakujia. Mimi najua kuna mashamba ambao hakuna kitu kinamea pale, na jirani upande huu na mwingine wako shwari, wako na mavuno, ng'ombe ni sawa. Lakini katika shamba lile ng'ombe ikiingia pale wavya mimba tu, zingine zinakufa. Watu wakijaribu kukaa pale hakukaliki, kwa sababu ule udongo umekaa juu ya laana. Hapa katika tauni hii kuna mashamba hawezi yakauzwa kwa sababu wenye shamba waliachilia laana, shamba hili lisiwahi uzwa. Naongea kitu naelewa. Hata sio hapa tu, hata mchanga wa kwenu hauzwi, unakaa hivyo. Na watu wamekaa mafukara wa hali ya mwisho, ni watu duni kabisa. Nataka mtu asikie. Nataka mtu asikie, watu wa Mungu. Mtu alilaani kwa kufungua kinywa chake na mawazo yake, akalaani. Na wewe kwa sababu umeokoka, ni mtu ambaye amekombolewa huko na Roho Mtakatifu, nawe utafungua kinywa chako kukomboa ule udongo kupitia matamshi yaliyo uhai. Yohana 6:63, neno lile ambalo ni la Yesu liko na uhai na tena ni roho. Uachilie neno la kukomboa, na neno la kukomboa ni kupulizia uhai, ni kunena damu ya Yesu ikomboe mchanga ule ili uwe habitable, ili uachilie mavuno, ili kukalike kujengwa manyumba, ili ukaweze kuuzwa. Unavuja laana iliyotamka na waliokufa wako hai, ili lile shamba, lile ploti likaweze kuwa hai na likusaidie. Haleluya. Watu wa Mungu, tusikizane. Tunavuja maroho ya uchawi na ushirikina. Tunavuja madhabahu baya ambao zilikuwa zimeinuliwa, ziko hatuzioni sasa, lakini katika hali ya kiroho zinasimama. Tunavuja maagano ambao iliko katika mifupa ya waliokufa na wamezikwa pale. Alafu tunaita utakatifu, tunaita haki, naita nguvu za Bwana zikasimame pale, damu ya Yesu ikasimame pale, uhai wa Mungu ukasimame pale, ili lile shamba liwe productive, likatoe mazao tena, ili likaweze kusaidia mtu. Kuna manyumba ambao ni haunted, zimejaa mapepo, hata tauni hii, hata jimbo hili, hata kwenu kuna manyumba ambao hayakaliki. Ni nyumba nzuri sana, wenyewe walijenga nyumba za kifahari, lakini zimejaa mapepo. Usiku ni watu tu shughuli shughuli, wako na makelele, kuna wale wananena, kuna wale wanaimba nyimbo, kuna vituko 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 katika haya manyumba. Lazima tuyakomeshe katika jina la Yesu. Kuna nyumba zingine watu wanachapwa na mawe. Wakikaa chini tu ni mawe tu, huwezi hakukariki. Wengine wanachapwa na mijerende usiku, hawakawezi wakakaa pale. Wengine katika nyumba hizi wakienda tu kupika chakula, mchanga unatoka juu, mawe, nyawe, changarawe unakuja tu inaharibu zile chakula. Na wamo tu watu wamefungwa, hawatoki katika lile shamba, hawatoki katika lile ploti, wanaendelea kusafa, kuingia katika hali ya kupigwa na kufanya mambo mengine. Lazima tukomboe zile vitu. Sijui kwenu kama kuna hiyo maneno, lakini iko. Baba, katika jina la Yesu. Wapendwa, siturudie tu wapendwa.
Hii jambo ni ya kiroho, lazima turudie. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru alasiri ya leo. Kupitia damu ya Yesu, ninaachilia damu hii ambayo iko hai, ikakomboe mchanga wa kwangu, ikakomboe mchanga wa kwetu ambao umelaaniwa, ambao umezikwa wachawi, ambao ulikuwa umeinuliwa madhabahu mbaya, ambao ulikuwa umefanyiwa makafara. Kuanzia siku ya leo na ukomboa kupitia damu ya Yesu. Navuja laana ya uchawi, navuja laana ya ukahaba, navuja laana ya kifo, navuja laana ya kifo ya mapema, navuja laana ya kansa, magonjwa ya kansa, saratani, navuja laana ya kukataliwa, navuja laana ambayo ni aina yote katika jina la Yesu. Ninabariki mchanga wa kwangu, lazima ukalete mazao, lazima ng'ombe zikasimame, zikatoe maziwa, zikatoe nyama, wanyama wote ambao ni domestic, lazima wakasimame katika ule mchanga. Chochote ambacho nitapanga kupanda kitainuka, kitanifaidi katika jina la Yesu. Na ukomboa ule mchanga, na ukomboa ule mchanga kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Na utakaza kuanzia leo utanipenda, kuanzia leo utanilisha katika jina la Yesu. Haleluya. Pointi ambayo ni ya tatu. Mwanzo 3 mstari wa 11, Mwanzo 3:11 20. Mungu akaita vyote ambavyo viko katika dunia hii vikatokelezea katika udongo, wanyama, mimea, wadudu na vyote ambavyo tunahitaji tutaviita vikatoke katika udongo. Chochote ambacho unahitaji kinatoka katika udongo. Gari ambayo unahitaji inajengwa na chuma ambayo inatoka katika udongo. Nyumba nzuri, mabati iwe mawe, inatoka katika udongo. Shamba lile ploti unataka ni udongo. Kwa hivyo tutaenda kuziita kutoka katika udongo chochote ambacho kinahitaji. Hata nguo hiyo unavaa, smart yako imetoka katika udongo, pamba imekuzwa katika udongo ikatoa zile nguo unahitaji. Vitu vingine vimetoka katika udongo vikajenga zile nguo ambazo uko nazo. Kila kitu ambacho tunahitaji, iwe ni chakula, iwe ni nyumba nzuri, iwe ni mke mzuri, iwe ni mwanaume mzuri, ametoka katika udongo. Sasa hivi tuenda kuita vitu ambavyo tunahitaji zikatoke katika udongo, tukiwa tuna imani, imani ya mabavu, tukiwa tunaamini neno la Bwana, basi vile vitu vinaenda kutokelezea, zinaenda kutoka. Baada ya kuita hiyo vitu, tutakanzo, tutavuja laana ya magonjwa iwe ya kansa, tutasema laana haitatoka katika udongo, tutakataa, tutakataa, tutadisconnect na tutakuwa sawa sawa. Hii lazima tusimame. Hii lazima tusimame. Oh, shali bari bari bashataka na mazai. Damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuite damu, tuinue sauti. Damu ya tiririka, ah, damu,
Sasa
tuite damu,
damu yatiririka,
shadabadabadaba, damu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
damu. Sema Baba, katika jina la Yesu, udongo huu ambao ni wa kwangu umeamulisha utanilisha, utanipa nguo, utanipa chochote ambacho nitahitaji. Na kama vile Mungu ukaita kutoka udongo, kutoka ardhi, wanyama wakatokelezea, mimea ikatokelezea, wadudu wakatokelezea wa kila aina, nami natumia ile formula, ninatengeneza muujiza, I work out a miracle. Ninaita mahitaji yangu kutoka udongo, naita dhahabu na fedha kutoka udongo, naita Kenyan shilling kutoka udongo, naita business yangu kutoka udongo, naita ploti ambayo nahitaji kutoka udongo, naita gari yangu kutoka udongo, naita furaha yangu kutoka udongo. Kuanzia leo nafunga Udongo wa kwangu hutaachilia magonjwa, hutaachilia kukataliwa, hutaachilia njaa, hutaachilia kisirani, hutaachilia chochote mbaya. Leo katika jina la Yesu ninautakaza kupitia damu ya Yesu, na utakaza kupitia damu ya Yesu, na utakaza kupitia damu ya Yesu. Kuna wale wanahitaji kuoa kama vile ulinyofolewa kutoka udongo, mwanadamu alinyofolewa kutoka udongo. Hata wale wanahitaji mume akanyofolewe kutoka udongo, wanaohitaji mke akanyofolewe kutoka udongo. Oh, rapo kasika tabayanda, chukua nafasi, itisha kile unahitaji. Repekekekekereke ni hendere, itisha, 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 na uvuje laana zote, matamshi ya waliokufa na walio hai. Oh, rabababa, ponya udongo wa kwenu, ukauponye udongo wa kwenu leo. Shiketeketerekezete abreketeri abrerekete jandorobo sikarababo nakrakadabariantororobose rakaponda riporeresete, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua sound, inua sound, vuja hiyo laana ya kwenu. Watu hawaendelei, wamesoma na wote wamejaa katika nyumbani, mmerudikana pale, hawaoleki. Kuna laana ya kutolewa, wakiolewa wanarudi katika nyumba. Ongea na mdongo wa kwenu, ongea na udongo wa kwenu. Lazima watu wakaolewe na wakaweze kukaa mahali wameoleka katika jina la Yesu. Kuna wengine wako na utaza, hawazai watoto, ng'ombe hazileti ndama. Leo vuja, vuja, vuja kupitia damu ya Yesu. Vuja ile laana, vuja ile laana. Kuna watu katika miezi 3 kuna magonjwa, kuna magonjwa baya, kuna kifo, kuna ajali. Ayayayayaya, vuja zile laana katika damu ya Yesu. Vuja, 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 vuja. Aya kata kandaraba ya ndururubuzi. Itisha uhai kutoka udongo, itisha neema kutoka udongo. Makoseteketerebekete makurakatari arioboshika na Masai. Kuna wengine wako na maumivu katika mifupa yao ya mgongo, itisha uponyaji sasa. Aongea na udongo, udongo, udongo. Rapa kasika rabashandororobosi. Katika jina la Yesu. Sikia pointi ya 4. Mahali pangu ambapo nakaa, iwe ni hapa Nyeri Town, iwe ni hapa Nyeri County, iwe ni mahali umetoka kwenu, wakati huu nataka tuvuje laana ambayo inahusikana na mchanga. Tutamwaga damu ya Yesu na tutavuja hizo malaana. Kwa mfano hii Nyeri hii au Central, kuna damu ambayo ilimwagika ya Freedom Fighters ambao wanaitwa Mau Mau. Na wakati walikuwa wamepigwa risasi, walikuwa wamepanga achukue mdogo na mkono wake aweke kwa mdomo, afinye hivi, na ile ingine ikae kwa mdongo kwa mkono yake. Na liwaashiria laana, wakasema mwenye kupata chama na kuuza haitamfaidi. Wao walikufa na waliacha laana. Watoto wao, baba zao na watu wao ambao walikufa wameishi katika kilio kwa sababu watu wao walienda, hawakuwa compensated na serikali, wangali wanaachilia laana. Hizo laana tutavuja. Kuna wengine wameuawa kiholela hapa Mambuduki Kenya hii, hata mchanga wa kwenu umepokea damu mbaya ya watu ambao wanalipizia kizazi kama damu ya Habili. Tuvunje laana hii mchana wa leo. Inua sauti yako katika jina la Yesu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, udongo wa kwangu, ninajua kuna damu iliyomwagika isiyo na hatia, na damu ile inalia, inataka kulipiza kisasi. Kuna damu ingine ilimwagika, iwe ni ya Freedom Fighters, wangali wananena laana ambao waliashiria shamba ikiuzwa haitafaidi mtu. Kuanzia siku ya leo na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mtu atanunua shamba katika jimbo la Nyeri na atauza, na ile pesa itamsaidia. Atanunua shamba lingine, atanunua gari kwa mapenzi yake, atajenga business, na hiyo pesa itamfaidi. Hiyo laana tunaivuja, tunaivuja, tunaivuja kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Watakayeuza shamba hawatakufa.
Bali wataishi, wataishi, wataishi. Kuna damu ingine imemwagika ya watu ambao hawana hatia, wakapigwa bunduki, wengine wakachomwa visu. Ile damu ingali inalia, ile damu ingali inalia kutoka udongo, udongo, udongo. Kuanzia leo na achilia damu ya Yesu, ukapokee takasiko, ukatakasike, ukatakasike. Holy baba raba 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 raba. Inua sauti, takaza udongo wa kwenu, takaza udongo wa kwenu, katakaza udongo wa kwenu. Zile jamii ambao watu wao walikufa, oba oba, wakaachilia watu makorepekesete. Lazima ukatoe dhabihu alasiri ya leo, ili wale watu ambao watu wao warabarinokosete. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Inua sauti, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikakomboe mchanga wa kwangu, ikakomboe mchanga wa kwangu kutokana na malaana ya watu waliokufa hata walio hai, katika jina la Yesu. Pointi ya 5. Sasa uko na jibu la kwenu. Tukomboe. Tuinue sauti, tukaikomboe laana ile katika udongo. Tuambie udongo, tusemeshe udongo, tuambie lazima leo kujengwe factories katika jimbo hili la Nyeri, kuinuke factories ambazo investors watakuja ili wainue factories, watu wa hapa wakaweze kuajiriwa. Lazima education center, I mean sector ikainuke tena, watoto wasome wakapate kufaulu katika masomo yao. Lazima business kuanzia leo zikafaulu katika jimbo hili. Mtu ataanzisha business na itafaulu, sio ufukara, ufukara kufunga business. Lazima tuongereshe, tusemeshe udongo. Wale ambao ni wakulima wakiashiria mimea italeta faida, ng'ombe zitaleta faida, kila kitu katika udongo kitabadilika. Mazingara, hata mvua itakuja kwa masika, kwa majira yake. Inua sauti ukasemeshe udongo wa kwenu, kwa jibo la kwenu, ujibu udongo wa Kenya hii. Inua sauti katika jina la Yesu. Raka ponda ripororo shete kedereke zete. Hii Nyeri, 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 udongo wa Nyeri. Sikia sauti ya Bwana, sikia neno la Bwana. Na achilia damu ya Yesu ikakomboe udongo huu wa Nyeri. Kuanzia leo ninaita ma investor, jo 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 jo, kutoka kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, kutoka bara Afrika, kutoka bara Asia, kutoka bara Europa, kutoka bara Amerika, global, na waita ma investor wakuje katika jimbo hili la Nyeri. Tunahitaji factories zikajengwe, factory zaidi ya 7 ambazo zitaajiri watu 3,000, zaidi ya 3,000. Tunahitaji factories zikuja jimbo hili la Nyeri, ma investors wakuja katika jina la Yesu. Watoto wetu wasome vizuri, elimu katika jimbo la Nyeri ikarudi kama wakati wa zamani. Walikuwa nambari 1 katika Kenya hii, wao ndio walikuwa wanatoa wafanyikazi katika serikali, katika private sector. Kuanzia leo, udongo na mazingira ya Nyeri, hewa ya Nyeri ikalete wasomi, ikalete wasomi, makoshekeketekere katika kila sekta, katika jina la Yesu. Oreposheka, business ikainuke tena, watu wakafaidi katika business zao. Ninabariki asubuhi ya leo, mchana unabariki udongo mahali business imeinuliwa, business ziwe za kuuza nguo, ziwe za mikahawa, hoteli, ziwe business za electronic, ziwe ma supermarket, ziwe magaraji. Na inua sasa, na inua sasa, na zitangaza katika damu ya Yesu. Mimea yote katika jimbo hili la Nyeri ikainuka, ilete mazao, ikalete mazao, ng'ombe zikalete maziwa tele, makondoo na mambuzi na makoko, business ikawe sawa, ikawe poa katika jimbo hili, watu wakabarikiwe kupitia jaba zao katika jina la Yesu. Pointi ya 6 ambao ni Genesis 3 mstari wa 4. Genesis 3 mstari wa 4. Hapa nyoka akapatiwa adhabu, akaambiwa wewe judgment yako utaweza kula, utakuwa ukikula mchanga. Nyoka akaambiwa atakula mchanga, lakini nyoka hakuli mchanga ule direct, moja kwa moja, anatafuna mchanga udongo mwanadamu kupitia magonjwa na maradhi. Hii ni ya muhimu sana mpendwa. Magonjwa inatoka kwa shetani. Alipewa ruhusa kutafuna udongo. Udongo mimi, udongo wewe. Lazima tujikomboe. Na tutaanzia udongo ule, tukomboe kutoka magonjwa ya saratani, kupitia damu ya Yesu. Tukomboe udongo ule kupitia magonjwa ya diabetes, tukomboe ule udongo kupitia magonjwa ambayo ni ya pumu.
Tukomboe ule udongo kupitia magonjwa ambayo ni ya BP. Tukomboe kila aina ya magonjwa unajua daktari amesema, tukomboe ule udongo. Na wewe pia ujikomboe, useme udongo wa kwangu, udongo mimi, sikia sauti ya Mungu kuanzia leo kupitia damu ya Yesu. Najikomboa kutoka kansa, najikomboa kutoka saratani, najikomboa kutoka pumu, najikomboa kutoka magonjwa yoyote iwe ya kisukari, najikomboa, najikomboa. Hebu inua sauti sasa na ukasirike. Makoseketekeretekese, anzia na kukomboa udongo wa nyumbani wa kwenu. Rekosetekenemekesete, magonjwa ambayo inafuata watu wa kwenu, magonjwa iliyoua babu, iliyoua nyanya, iliyoua bibi, iliyoua baba yako, kuanzia leo, iliyoua kazini yako, ikaua mjomba. Jikoboe, jikoboe, wacha tu kuniangalia. Jikoboe, jikoboe, jikoboe kupitia damu ya Yesu. Vuja hizo laana za magonjwa, vuja za laana ya magonjwa, vuja, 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 ondoa, ondoa, hamisha, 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 hamisha. Hazitakuwa zako, hazitasimama kwako tena. Kwako wewe ndio utakuwa ukibeba mandawa. Kata, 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 kata kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Makoseteketererekeze mareketeke mareketeke. Ah, rapwa pwa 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 ramakasete rapwa pwa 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 rekataka na mazede. Kataa ufukara, kataa poverty katika jina la Yesu. Kataa majari ya barabara, kataa majari ya barabara, kataa moto, tragedy. Ayayayayaya, kataa ethnic crutches, roko sete, vita ya ukabila, kataa, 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 kataa rushwa, corruption haitafanyika mahali pako. Hii udongo wa Kenya hii utakuwa na amani wakati wa siasa, wakati wa siasa, wakati wowote ambao tunaingia siasa. Udongo, udongo, sikia na kukomboa kupitia damu ya Yesu. Udongo wa Kenya hakuna damu itamwagwa katika wakati wa siasa, katika wakati ambao hakuna siasa. Udongo wa Kenya hii, oh rapa pa pa na kukomboa, na ukomboa, na kukomboa udongo huu, na ukomboa udongo huu. Rapo sererekete maroka marote marote barwanda barwanda. Inua sauti, inua sauti Bwana, inua sauti mbele ya Mungu. Ambia nyoka, hutanitafuna tafuna tena, hutanitafuna na magonjwa. Uliamulishwa ukule udongo, ukaamulishwa unikule na magonjwa, kwa magonjwa na maradhi. Nimekataa kuanzia leo, hutanitafuna tafuna na magonjwa ya saratani, hutanitafuna tafuna na magonjwa ya BP, hutanitafuna tafuna na magonjwa ya hypertension, hutanitafuna tafuna na saratani, hutanitafuna tafuna na kisukari, hutanitafuna tafuna na pumu. Makosete kerekete, ninakataa katika jina la Yesu. Ewe damu ya Yesu, kanitakaze udongo mimi, kanitakaze udongo mimi. Rose kayana, nilinyofolewa kutoka udongo, nikanyofolewa kutoka udongo. Ninajitakaza, nina disconnect magonjwa yote. Sikia, sikia udongo mimi, sikia udongo mimi. Ora pashaka kana mayada, magonjwa yote ikachomeke, ikachomeke, ikaondoke. Ninajitakaza kupitia damu ya Yesu. Kuanzia leo napokea uponyaji katika Yesu. Akaangikwa msalabani, akatundikwa mijeledi 39. Kuanzia leo mimi nimepokea uponyaji, napokea uponyaji, napokea uponyaji. Psalms 107 verse number 20. I receive healing, I receive healing, I receive preservation, I receive preservation and destruction of every sickness and disease. Shaka kaka karababu rapose tereke teke ndereke zere andarababu. Usichoke, usichoke. Jikoboe na magonjwa ya kwenu, jikoboe na magonjwa ambayo umebeba, jikoboe, jikoboe. Oh, raposelelekete. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Maratararabarabarabarabaraba. Maratararabarabarabarabarabarabaraba. Mazaka kana makaribondorobobosete. Oh rapapaparamakasete. Andarababorobo shikararababo. Maswaterereketeria ribosolobos. Omba! Uraposhari barababose. Mareketeketekerekezete. Nararabarabarabarabaraba. Narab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 ara. Hebu sikia, hebu sikia. Tuko pointi ya mwisho. Kuna promises of God. Nataka tukasome promises moja katika Kutoka Exodus 23:25. Hebu sikia. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetaza katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Shakira kadabayantara. Hii ni ahadi ya Bwana. Amesema nini? Nitakupatia chakula chako kwa wakati wake. This is starting for material things. Iwe ni gari, iwe ni shamba, iwe ni ng'ombe, iwe ni chochote, iwe ni mke, iwe ni mume, chochote ambacho unahitaji ni mahitaji ambayo ni food. Jambo la pili akasema, maji nitakupa kwa wakati wake. This is refreshment. Hutakaa mtu kufinyiliwa, oppressed, oppressed. Utakuwa mtu refreshed because the Spirit of the Lord will be upon you. The water, refreshment. Utakuwa mtu kuwa refreshed kila wakati. Hakutakuwa na kuavya mimba. There will be no abortion katika watu wako, katika ng'ombe zako, makondoo, hata mimea haitaavya mimba. Jambo hilo lingine, hakutakuwa na utaza, iwe ni ya watu wa kwako, wanyama, mimea, utaza no, barrenness no. Na Mungu anasema, I'll give you fulfilled days in your life. Ushikaribonorobosika. Na sio hivyo tu, atawaharibu wote ambao ni maadui wako, ataachilia uoga, watakuonyesha nyuma yao. They will show you the back, running away from you. Simama na hiyo ahadi 4 au 5. Bia Bwana, asante kwa utanipa chakula, material wealth, material things. Utanipa maji, refreshment. Sitakaa mtu kukaukiwa. Hakutakuwa na utaza kwangu. Hakutakuwa na abortion kwa vya mimba. Oh, utanipa siku za maisha yangu zikiwa fulfilled. Sio kukaa mgonjwa mgonjwa kihasara hasara. Pana, utakaa miaka na miaka na hutakuwa mgonjwa. Hebu tuinulie Bwana sauti. We claim these promises. Hebu claim hizo ahadi katika jina la Yesu. Inua sauti yako. Mako shakata mayanta. Hii itatokana ikiwa utamtumikia Bwana. If you serve the Lord. Shakara bara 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 bara. Mako shekekekekerebesete. If you serve the Lord your God, sio mtu ambaye hamtumikii Bwana. Lazima ukahudumu katika madhabahu ya Bwana kwa njia hii au ingine. Lazima ukahudumu katika shamba la mizabibu. Kuna kazi nyingi, watenda kazi ni wachache. Mareperekezetereredekete orabababoribobosete marekataria robasalabazai marekoteria ribosolobozai. Hebu rudia nyuma yangu, sema: Baba, katika jina la Yesu. Na useme kama umemaanisha. Baba, katika jina la Yesu, najiashiria kwako siku ya leo, najikomiti kwako leo, ili nikaamini, nikaweze kukutumikia, nikahudumie, nikaweze kufanya huduma katika madhabahu yako. Ewe Mungu, kanisaidie kuanzia siku ya leo, mimi na mali yangu na afya yangu na vyovyote ambavyo niko navyo nitakutumikia. Kanisaidie Bwana, kanisaidie Bwana. Mareko sete kederebese. Umesema Bwana, umeamulisha nikikutumikia Bwana utaondoa maradhi na magonjwa, utanipatia chakula, material wealth, utanipatia maji, refreshment, sitakaa kukaukiwa. Utaondoa abortion, kuavya mimba, utaondoa utasa kati yangu na watu wangu. Ewe Bwana, umesema, umeamrisha nitapata siku zangu zote za maisha zikiwa sawa sawa. Utaondoa maadui wangu kwa uoga, watanionyesha mgongo wakitoroka. Haya ya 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 ya. Ongea na Bwana sasa, mwambie asante kwa sababu umenivunjia laana za kurakadaria robosolobosai narabashanda kana mazai. Kwa hiyo hali nauliza, ni nani amesikia na hitaji laana ikavujike, ikavujike, ikaondolewe katika udongo wa kwao? Na unajua ni nini? Kimbia haraka sana hapa, ni kwa dakika chache tu niachilie, alafu tukaweze kufunguana. Ambaye anahisi ya kwamba kwetu kuna laana hii ya udongo, kimbia haraka sana raposhi, na ukuje kama unajua. Shalibondororobo satakana mazai mareketereberebe shandororobose.
Marikwara barinosh.